Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Yameongelewa mingi, lakini yote yaliyoongelewa yanahusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote hapa tumehudhuria, tumekusanyika kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kilichoko chini ya hadhara hii, kilichotendeka na kitakachokutendeka na kilichotendeka, zote ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama sio yeye tusingekusanyika. Kama sio hadhara ya kuja kumswalia yeye, hakuna mmoja angekuja hapa. Angebaki Sheikh Juma anasomesha wanafunzi wake na kila mtu yuko katika harakati zake zingine, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukusanya hapa. Tumekuja kwa ajili ya kumswalia yeye, sisi kuneemeka kutoka kwake yeye, kupitia kwake, kwa wasila wake. Kile tukisema Allahumma salli wa sallim alayhi, ni barakati na hasanati na rahmati na neema zinashuka, na yalozungumzwa yote ni kumuhusu yeye. Yamezungumzwa mengi yenye faida yote. Tukiongeza mengi zaidi, tukitoka katika mada, tutapoteza watu faida, tutawachanganya, tutawapa watu dawa, itakuwa ni overdose. Kwa hiyo dozi iwe sawa ni kupita katika yale ambayo yalizungumzwa, na yalizungumzwa yote ni kwa ajili yake yeye Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye yeye mzima ni rehma, yeye mzima ni khuluq, ni tabia njema. Umarsalnaka illa rahmatan lil alamin wa innaka la ala khuluqin adhim. Kila upande tukimtaja tunastafidi kutoka upande huu. Tumeelekezwa na waliopita, na mimi nitaka kurudia kuhusu wanafunzi waliotakharaj. Niwape wasia au niwape maelekezo kwamba kupokea shahada sio kwamba umekuwa mwanachuoni. Unatakiwa ujielewe hilo. Mwalimu wako anategemea mingi kutoka kwako, amepanda mbegu kwako,
Kwa sababu ndio tunamalizia kikao, ukitafuta
amewekeza, amestathmir elimu yake kwako wewe.
maalum na vifaa vyote, maanake tu.
Usichukulie kwamba shahada yako uliyopewa kwamba wewe sasa umepata istiklali, ni kwamba sasa hivi wewe ni mwanachuoni ama wewe sasa ni uko tofauti na wenzi wako. Hapana, mwalimu wako amewekeza ili na wewe ufanye kama alichokifanya yeye. Laisa fi dafatiri walkutubi ilman innama alilmu fi suduri rijali. Mwanzo mulielewe. Mutanabbi asema utlubi alilma lidhati alilmi la lishahadati wa arabin ukhar. Kwanza kuisoma elimu uisome kama tuliambiwa na Sheikh Omar na Sheikh Muhammad Suluta, kuwa na ikhlas. Utlubi alilma lidhati alilmi, uitake elimu sio una malengo, nataka kusoma ndio nikapewe hela, nataka kusoma nijulikane, nenda nikafanye kile na kile. Hapana. Utlub alilma lidhati alilmi, mwanzo ikuongoze wewe. Elimu itakayokuongoza wewe ndio itakayokuongoza wengine. Elimu ya maneno sio kwa na matendo haiwezi kuongoza. Angeweza sema action speaks louder than words. Matendo yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno yako. Utazungumza maneno lakini matendo yako unayoyafanya ni tofauti na unachokisema. Dawa hapana, huwezi kuifanya dawa, na huwezi kuwa na efekti, huwezi kuwa na taathiri ya kusomesha kama matendo yako na maneno yako hayaendi sawa. Yule bwana mmoja anasema, idha mata minna sayyidun qama sayyidun Qaulun bima qala alkiramu faulu. Akiondoka sayyid kwetu, anasimama sayyid mwenye kusema waliosema waliotangulia, lakini mtendaji walioyafanya wao. Sasa mwanzo tuwe na ikhlas, tuelewe kwamba elimu ni nini. Utlub alilma li dhati alilmi, itake elimu, elimu yenyewe, elimu sio kwamba mimi pale nitapata certificate, shahada ile nitakwenda kuonesha wapi, huko wapi ile shahada ndio itakayokunisaidia. Hujaitaka elimu hapo. Hizi ni formula tu sasa hivi, labda kama watakuongeza masomo, wanataka kuona mustawa wako ni sawa, unalichukulia ni hivyo, lakini shahada sio uthibitisho kwamba wewe unaelewa yale unayosoma. Hili nataka kulisisitiza zaidi. Na hadhara yetu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah tumehudhuria na tumefurahi na tumepata, tumevuna leo. Allahumma salli wa sallim alayhi, zilikuwa nyingi, kulikuwa na nishati, kulikuwa na raha na amani katika kikao chetu, na ndicho kinachotakiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anapenda kusifiwa. Sisi hapa tumemsifu Mtume Muhammad na tumeomba na dua, kasida zetu karibu zote za dua, ya Rabbi sama nadhra ilaina saria, tumesoma la yalla binadhra min al-aini rahima, zote ni dua. Tumemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Hassan bin Thabit alikuwa ni mshairi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtetea Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu alikuwa anashawishiwa, tunaomba ututukanie wewe Muhammad, nenda kamwangalie, alikuwa hajamuona Sayyidina Al-Hassan bin Thabit, kamtizame, utafute na wapi utaweza kumkosoa, kwa sababu wao walikuwa wanashindwa. Wakaona huyu mshairi ni mtu ambaye anajua aseme nini au afanye nini ili amtie dosari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Al-Hassan akamtafuta Bwana Mtume kwa njia zake. Alipomuona tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alirudi kwa Makureshi akamwambia, mulichoniambia, mulichoniagiza siwezi kukifanya, kwa sababu sijaona kitu cha kuweza kumkosoa bwana huyu, si kwa sifa zake, si kwa umbile lake, sio kwa chochote. Mungu akampa hidaya, akaenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kinyume chake kwamba wa ajmalu minka lam tara qattu ainun wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u. Kinyume chake akamsifu Mtume, akamwambia kwamba mrembo kuliko wewe hakuna jicho lolote liloona, lam tara qattu ainun wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, mzuri kuliko wewe hakuna mwanamke aliyezaa, hakuna mwanamke yeyote duniani aliyezaa kiumbe bora mwema mzuri zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepushwa na aibu zote zinazojulikana kwa urfi kwamba ni aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, ni kana kwamba wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeumbwa kana kwamba unavyotaka wewe. Mkono niweke kwa aina hii, mguu niwe hivi, kimo kiwe vile, kichwa kiwe hivi, rangi iwe vile. Wewe ndio unamwambia Mwenyezi Mungu ni umbe namna hii, kaannaka qad khuliqta kama tashau. Huna aibu, huna dosari, huna kitu ambacho kwamba mtu anaweza kukigusa akasema hapa nitaweza kumtukana. Mtume alitupia maneno katika haja aliyepewa na Makureshi ni haja za sahir, majnun, lakini walikuwa wanamjua ni Sadiq al-Amin. Mpaka ana hajir Mtume Muhammad katika hijra na kwenda Madina, ana amana za watu wa Maka, amwachie Saidina Ali radhiallahu anhu karamallahu wajha, azirudishe, alale kwenye kitanda chake, arudishe amana alikuwa ameachiwa na makafiri wa Maka wakati walikuwa wanampinga, bado wanamuona yeye hafai.
Lakini hawakuwa na dosari, hawakuwa na shaka katika akhlaqi zake, katika utu wake, katika haya yake. Kitu alichokuwa hawakitaki ni Uislamu. Bwana kama huyu alikuwa apenda kusifiwa. Wakati mmoja Sayyidina Al-Abbas, Mtume Muhammad anarudi katika vita vya Tabuk, ammi yake Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib akamwambia nataka kukusifu. Mtume akamwambia qul la fadla Allahu fak, au qul la yafdhu Allah fak. Sayyidina Al-Abbas akamsifu kwa mtiririko kama tunaosoma sisi wa Maulidi, bali walimsifu zaidi. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsifu alwaraqu, kutoka peponi Nabii Allah Adam na Hawa, mama yetu na baba yetu, ulikuwa katika vivuli vya pepo katika mgongo wa baba yetu Adam. Thumma habata albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safin wa qad aljama nasran wa ahluha algharaqu tunqalu min salabin ila rahimin. Akamsifu akamleta mpaka akamwambia wa anta lamma ulidta ashraqat al-ardu. Maulid kasoma Sayyidina Al-Abbas uso na macho, wewe ulipozaliwa. Maulid si ni masdar ya walada, na kwamba wa anta lamma ulidta si ndio maulidi hayo, ama yana tofauti? Wa anta au wenzetu nasema nini, ni bid'a tuache, tukizungumza hawa tutamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maulidi amesoma ya mwanzo na binadamu ni Sayyidina Al-Abbas ammi yake Mtume. Anta lamma ulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq fanahnu min dhalika an-nuri fi ad-diya'i wa subul ar-rashadi nakhtariqu. Kwa hiyo tuendeleeni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.